Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Pastor Isaya Imani Langa. Leo nitaenda kuzungumza kwa habari ya aina tatu za watu kuhusiana na mafanikio. Aina tatu za watu kuhusiana na mafanikio. Nataka nikwambie mafanikio yanaamuliwa na mtu, na inategemea sana ni mtu wa aina gani aishi maisha gani. Inawezekana wewe ni mtu ambaye unatamani kufanikiwa, lakini kwa kweli aina yako ya mtu ambayo umejitengenezea mwenyewe hairuhusu wewe kufanikiwa. Mtu ni matokeo ya mtazamo alionao. Kitabu cha Mithali sura ile ya 23 mstari wa 7 anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Nitaishia hapo, mstari wa 7a. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtu yeyote yuko vile anavyotazama mambo. Mtazamo wako ndo unaokutafsiri wewe ni nani. Sasa kama una mtazamo ambao unakutafsiri wewe ni maskini na una struggle kuwa tajiri, you are so wrong, you are very wrong. Lazima ubadilike kwanza wewe kwa kubadilisha mtazamo. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Kuna nia watu wengi wanazo ambazo zinakataa kabisa wao kufanikiwa. Leo niko hapa ili nikusaidie uweze kujenga mtazamo mpya na ule ulio sahihi utakaokusaidia kufanikiwa. Mtazamo unaamua sana uweje, mtazamo unaamua wewe ufike wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa mujibu wa hilo andiko nimetafiti na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nimegundua kuna makundi matatu ya watu inapokuja swala la mafanikio. Kundi la kwanza la watu ni kundi linaitwa kundi la watu wa chini. Sasa kabla sijaendelea kufafanusha aina za watu ninaowazungumzia, ni kwanza ni lazima tuelewe kwamba aina ya wewe huyo mtu ina uwezo wa kubadilika kwa kadri utakavyokuwa ukijifunza na kupata vitu ambavyo ni sahihi. Kwa mfano, ukishajifunza hili somo, kama ulikuwa ni mtu wa aina ambayo haikupelekei kufanikiwa, utaweza kufanikiwa kwa sababu utakuwa tayari una maarifa yatakayosaidia mtazamo wako kugeuzwa. Sasa ziko aina tatu za watu kuhusiana na mafanikio. Aina ya kwanza ya watu inaitwa aina ya watu wa chini. Mimi nawaita watu wa chini. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 5, Biblia inasema, na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema, nao wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Nisikilize vizuri, aina ya mtu inaamua aina ya maisha atakayoishi. The way unajiposition inatafsiri sana wewe ni mtu gani. Maanake ni kwamba kama wewe ni mtu wa chini, tutatazama wewe ni mtu wa chini kwa kuangalia namna ulivyo mtazamo wako, kwa sababu huo mtazamo unapelekea maisha. Tutaangalia namna yako ya kuishi, tutatafsiri na kujua wewe ni mtu wa chini au ni mtu tofauti na kundi hilo. Sasa nataka nikutajie baadhi ya sifa za watu wa chini. Sifa mojawapo ya watu wa chini ni watu wanaochukia mafanikio. It can be very strange to you, lakini nataka nikwambie kuna watu ambao dunia hii wanachukia mafanikio. Kuna watu wanachukia utajiri. Na especially wengi wao hata wengine ni wanadini, ni walokole, ni Wakristo, wanachukia kufanikiwa. Watu wa chini, swala la mafanikio kwao wanalizungumzia vibaya sana. Ukikuta wewe ni miongoni mwa mtu ambaye mafanikio kwako unaona ni kama kitu sio haki yako, yaani hauwezi kujihesabu kama wewe unastahili mafanikio. Huo mtazamo ni mtazamo unaokufanya uwe na sifa ya kuwa mtu wa chini. Lakini pia watu wa chini ni watu wanaochukia watu waliofanikiwa. Ukiona mtu anakasirikia, anazushia, anasingizia, anatafuta sababu mbaya kinyume na watu waliofanikiwa, ni mtu wa chini. Huyo ni mtu mwenye mtazamo wa chini. Nitakupa mfano. Watu wa chini mara nyingi wako chini ya bondage, wako chini ya vifungo vya nguvu za giza mara nyingi. Most of time ni watu waliofungwa na nguvu za giza. Kivipi? Ukienda kwenye miji yoyote ambayo ina uchawi mwingi sana, mimi nishawahi kuishi kwenye miongoni mwa miji ambayo ina uchawi, na kwenye hiyo miji unagundua kwamba hakuna maendeleo kabisa kwa sababu ya ushirikina umetawala sana.
Kwa nini? Watu wa chini ni watu waliofunikwa na giza, mtazamo wao hauoni mbali. Kwa hiyo wao huwa wanaishi kwa ajili ya leo. Ndio nakupa maana nyingine. Mtu yeyote ambaye anafanya kazi ili apate tu chakula, huyo ni mtu wa chini. Mtu mwenye mtazamo wa hivyo ni mtu wa chini. Mtu wa chini anajiwazia mwenyewe na huwa ni watu wenye mawazo ya kibinafsi. By the way, pia ndio watu ambao utakuta ni wakabila sana, ni watu ambao wana ubaguzi kwa wageni, ni watu wa namna fulani. Nilishawahi kuishi kwenye mazingira ya namna kama, so I understand very well. Watu wa chini, wewe ni mtu ambaye unabagua watu kwenye maisha yako, hauna mahusiano mazuri na watu, unahusiana na wale tu unawafahamu. Hii ni dalili ya kwamba una mtazamo wa watu wa chini. Huo mtazamo hauwezi kumpeleka mtu mbali. Watu wa chini ni watu ambao always hawawazi kuhusiana na kesho, hawawazi mambo makubwa. Ni watu ambao wanawaza mambo madogo, ni watu wanaowaza mambo madogo. Ukiona mtu yeyote mawazo yake ni madogo, ujue huyo mtu pia ni mtu mdogo, ni mtu wa chini. Yaani watu wa chini hawajawahi kuwaza kufanya vitu kwa ubora. Mtu yeyote anayefanya kitu ili mradi kiende na wakati huo ana uwezo wa kujibidisha mpaka kufanya kwa ubora, huyo mtu ni mtu wa chini. Mtu wa chini ni mtu ambaye hajali kuhusiana na kufanikiwa, ha struggle, hahangaiki. Yeye anaridhika na mahali alipo. Watu wa chini ni watu wanaotosheka sana na viwango vidogo vya maisha, ni watu ambao hawajiboreshi. Lakini watu wa chini ni watu wanaoishi bila mipaka, hawana nidhamu kwenye maisha yao. Watu wa chini ni watu ambao hawana nidhamu, they have no boundaries. That's why mtu wa chini akianzisha ndoa, ndoa itakuwa ndoa ya chini. Unajua kuna ndoa za aina tatu pia. Kuna ndoa za watu wa chini, watu wa kati na watu wakuu. Hata akiwa na ndoa ataanzisha mahusiano, lakini ataishi na hayo mahusiano yataenda kwa mfumo wa watu wa chini. Ndio hao ambao utakuta anafanya ngono kabla ya wakati, kwa sababu yeye ni mtu wa chini, hafuati utaratibu kwa sababu hana maono yanayomlinda. Mtu wa chini hana maono, ndio maana hana utaratibu. Kitabu kile cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18 anasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Listen to me. Watu wengi hawana maono, ni watu wa chini. Ukiona unaishi na siku yako inakwenda tu, huna ratiba, huna mipango, we ni mtu ambaye unaishi maisha ya watu wa chini. Na kama huo mtazamo unaona ni wa kawaida, we ni mtu wa chini. Watu wa chini wanajihurumia sana, hawako tayari kulipa gharama. Watu wa chini ni watu wa kujihurumia na ni watu wenye hofu, hasa yanapokuja masuala mazuri. Haleluya! Yanapokuja masuala mazuri, ni watu wenye hofu na masuala mazuri, hawajiamini kama wanaweza kuwa miongoni mwa watu watakaoshiriki hayo mambo mazuri. Hii ni mitazamo ambayo ipo kwa watu, na nataka nikwambie mitazamo hii huwa ni ngome, na inawezekana kuna mtu mmoja ni mtu wa chini, ninavyoongea hivi video hata hawezi kumaliza kutazama, ni mtu wa chini kwa sababu wakati fulani anakereketwa kuhusiana na suala la mafanikio linapokuja mbele yake. Nataka nikwambie maisha yanaamuliwa na wewe ni mtu gani, ili uweze kuyafanya wewe maisha gani. Maisha unayoyaishi yanaamuliwa na wewe ni mtu aina gani. Maanake ukiwa mtu wa aina tofauti na hiyo ya mtu wa chini, utaweza kuishi maisha mazuri, utaweza kuishi maisha makubwa, maisha ya hali ya juu. Watu wa chini mara nyingi kwa kweli huwa wengi wao sio watu wanaomcha Mungu vizuri, na inawezekana wengine wanamcha Mungu lakini hawana ufahamu sana na masuala ya Mungu, na wengi wao hawako serious pia na masuala ya Mungu. Ni watu wanaweza kuwa wa kiroho, lakini ukiroho wao ukaishia kuharibu. Yaani ni watu ambao huwa hawajali kuhusiana na kufanikiwa. Imagine unaweza kukaa na kinyongo mwaka mzima, wewe huwezi kuwa mtu mkubwa. Mtu wa chini mawazo yake yote ni anapenda bata, yaani vile vitu ambavyo havimpeleki popote. Watu wa chini hawana nidhamu, watu wa chini hawapendi ubora na wanachukia mafanikio. Ndio maana kuna vijiji ukienda wanakataa barabara zisiletwe kule. Eti mtu anaenda kuwapelekea barabara, anaambia trekta linagoma. Nini? Wamesimamia madhabahu, ni watu wa chini hao. Hawapeleki watoto shule. Kaangalie vijiji vyote ambavyo unashangaa viko mbali, havijafanikiwa, utagundua hizi sifa nilizozitaja zote ziko hapo. Kienda kuna mafanikio, nakwambia Freemason.
Ni watu wa chini. Yaani yeye akiona mtu tajiri, akiona mchungaji mwenye upako, picha inayomjia ubaya. So mawazo yako umeyasenta kwenye ubaya. Every time unaweza ukafikiria kuhusu una ubaya tu. Yaani kila ukiangalia hauoni amani ya. Watu wa chini mitazamo yao, uwezo wao wa kuona, unaona giza kuliko nuru. Ni watu ambao wanaweza kuona ngamia, wanaweza kuona mbu badala ya ngamia. Ngamia wakamwacha kwa sababu ni yani chochote kilicho kibaya wao hawakimaindi, ila kilicho wao wanazingatia makosa hata yale madogo, yani ndio wanaweza kutumia kutafsiri maisha yao, wanaweza kushikwa na historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niende nikupe aina nyingine ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ile ya 14. Maandiko yanazungumza, yanasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamlalamikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tutarudi Misri. Naomba niishie hapo kwanza. Ukisoma hapa utakutana na watu ambao walikuwa ni watu wa tofauti, wa ajabu sana. Hawa ni watu wa kati. Moja kati ya sifa yao ya awali tu, unaona watu hawa wako kwenye manunguniko na malalamiko. Mtu yeyote wakati, mtu wa kati ni mtu ambaye amepata mkakati wa kufika alipo, anatamani kwenda pale, lakini tabia zinamkosesha kule anapotakiwa kufika. Watu wa kati ni watu waliogundua umuhimu wa mafanikio. Hawa hawachukii mafanikio, wanapenda mafanikio, lakini ni watu ambao tabia zao haziwabebi kwenye mafanikio. Tabia yao mojawapo ni watu wa manunguniko na malalamiko, na hasa malalamiko yao wanaelekezea watu. Unajua, mtu wa kati ni mtu ambaye yani yeye anasingizia nchi, yani uchumi umeshuka, wamefunga mipaka, sijui kuna nini, uchumi wa nchi umeshuka. Wakati huo au mwingine anasingizia magonjwa. Mfano kipindi cha corona, ugonjwa wa corona umekuja, watu wakati walilalamika sana. Watu wakati walilalamika kwamba huu ugonjwa umeshusha biashara zetu, lakini ndio muda ambao kuna watu walikuwa wanainuka, kuna watu walikuwa wanapanda kiuchumi. Ukiona wewe hautaki kuwajibikia mambo yako, unasubiri mtu fulani ayawajibikie, hiyo mindset tu ni mtazamo wa kuwa mtu wa chini. Kila ukiwaza kuhusiana na kuanzisha mradi unamkumbuka mjomba. Hata sio tu, wakati wengine hawa watu wakati ni watu ambao pia wanasingizia sana kuhusiana na walikotoka. Unaona hawa mindset zao zilikuwa zinavutwa na kule walikotoka. Ni watu ambao hawana misimamo ya kwao binafsi, wana misimamo ya jumuiya. Yaani mtu wakati hakubali awazidi wenzake, yaani hata akijitahidi kujaribu, tabia zitamfanya aishie kwa wenzake. Kama wote wanaduku, utashangaa na yeye anaiga. Ni watu wa mkumbo, hawanaga maisha maalum. Watu wakati ni watu ambao tabia yao kwanza wanalalamikia wengine, lakini tabia ya pili ni kwamba ni watu ambao wanaishi kwa kuangalia wengine wanaishije. Ukiona mtu anajilinganisha ni mtu wa chini. Watu wa chini wana muda mwingi sana wa kujilinganisha, wana muda mwingi sana wa kutafiti kuhusiana na wengine wako wapi, lakini wao wenyewe hawana muda na maisha yao. Watu wa chini hawa ni watu wa kati ninaowazungumzia. Watu wa kati ni watu ambao mara nyingi wengi wao wameridhika. Ni watu ambao walianza kwa spidi, ila inafika muda wamepunguza. Mtu ambaye hana mwendelezo kwenye anaofanya ni mtu mwenye tabia za watu wa kati, na asipoangalia vizuri anafika kuwa mtu wa chini, kwa sababu moja kati ya tabia itakayomfanya mtu aweze kwenda kwenye ngazi nyingine tofauti na kuwa mtu wa kati ni tabia ya kuwa na mwendelezo na kuwa na bidii. Watu wa kati pia hawajali ubora. Watu wa kati wanafanya vitu kawaida, luxury. Ni watu ambao wanaangalia, yani hawezi kukubali kumzidi mwenzake. Wenzake akienda kulala, hajamaliza kazi anaenda kulala. Nakumbuka nishawahi kuaga mtu wa kati kwa shule. Shangaa sijasoma. Mara nyingi nilikuwa nasumbuliwa sumbuliwa kiafya zamani hizo nikiwa mdogo.
Nilikuwa nasumbuliwa kiafya kabla sijawa na maarifa kuhusiana na afya ya kiungu, kabla sijamjua Yesu Kristo vizuri, nilikuwa naumwa sana. Lakini siku hizi siumwagi. Kipindi hicho ilikuwa unaweza nikawa nimeumwa wiki nzima. Nafika shule nakuta watu wameandika notes, wamefika umbali. Wao wanalala, mimi nalala, na wakati wenzangu wanaandika notes. Ashukuriwe tu Mungu ni kwamba Mungu alinipa tu neema ya kuwa nafanikiwa kiwepesi. Lakini hizo ni tabia za watu wa kati. Yaani nikiangalia wengine wanafanya nini sasa hivi ndio ninachofanya. Mtu wa kati anaga wazo jipya. Lakini pia watu wa kati pia ni watu ambao hawawazi mambo makubwa. Ni kama tu watu wa chini. Watu wa chini hutamkuta anaongelea mambo ya taifa. Yaani yeye anafikiriaga rais ni mtu fulani, anafikiri marais ndio watu wakubwa. Mara nyingi pia kwenye watu wa chini pale sikuzungumza. Watu wa chini utashangaa wanasema wao kauli zao wanasema watu wakubwa. Watu wakubwa. Ukiona mtu anazungumza hizi kauli, lazima mchunguze sana. Na kama wewe unazungumza unasema kuna watu wakubwa, ni tatizo. Huu ni mtazamo ambao huwezi kukufanya uwe mkubwa. Kwa nini? Watu wakubwa kwa maana ya kwamba wanaamini wao sio sehemu ya watu wakubwa. Haamini, hafikiri kwamba anaweza kufika pale. Yeye anafikiri ukubwa ama mafanikio ni ya watu fulani maalum. Watu wa chini ni watu ambao wanaishi maisha ya kuiga, hawana imani. They have no personal inspiration. Hawana ile motivation ya ndani. Yaani anaweza kalala na anajua hajafanya jambo fulani ambalo wengine wamefanya. Ni watu wavivu, wazembe wazembe, watepetevu. Ingawa sasa unashangaa ni watu ambao wanatamani kufika mbali. Shauku anayo ila tabia hana. Sasa kitu kitakachokufikisha mbali ni tabia, sio shauku. Unaweza ukawa na wazo, mimi natamani kuja kuwa hivi. Anza! Anza! Unasubiri nini? Lakini sifa yao kubwa ambao hata nikizungumza mpaka hapo utaelewa ni sifa ya kwamba hawa ni watu wanaolalamikia watu. Hawa ni watu ambao maisha yao yanakwamishwa na watu. Mtu yeyote aliyekubali watu wakwamishe maisha yake, huyu ni mtu wa kati, hawezi kwenda mbali. Kama bado wewe maisha yako yanamchukulia fulani kama sababu ya wewe kuwa hapo, ukumbuke ya kwamba kuna watu wako zaidi ya hapo walipo, ingawa waliwahi kukutana na watu wa aina kama hiyo kipindi hicho. Wewe unasema wewe ni yatima. It's true. Lakini hiyo mindset ya kusema kwamba ungekuwa na wazazi wangekusomesha ndio ufanikiwe ni uongo, kwa sababu kuna mayatima wamefanikiwa. Wanasema mimi ni mlemavu. Sizungumzii vibaya, naelewa ulemavu unaumiza, naelewa ni kitu kibaya, lakini mtu mlemavu mwenye mindset ambayo sio ya watu wa kati au sio ya watu wa chini halalamiki watu. Kuna mtu mmoja anaitwa Vujicic. Huyu jamaa hana mikono, hana miguu, lakini ni motivational speaker. Ushaisikia motivational speaker ambaye hana mikono wala miguu? Yaani yeye ndo anahamasisha watu. Ni tajiri kubwa duniani. Ni wewe tu ambaye unafikiri watu ndo vikwazo. Hawa watu wakati mara nyingi wanasingizia mazingira, wanasingizia watu. Mtu anayelalamikia sana watu ni mtu wa chini, yaani ni mtu wa kati, hawezi kwenda mbali. Inawezekana una maono ya kwenda mbali, ila kama utaendelea kuwatazama watu kama tumaini lako, umekwisha. Biblia inazungumza wazi kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 5 na kuendelea, anasema amebarikiwa mtu yule amtumainie Bwana, amfanyie Bwana kuwa kinga yako. Lakini anasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyie kuwa mwanadamu kuwa kinga yake. Atakuwa kama fukara nyikani, hataona mema. Kwa anabaki tu na shauku. Na ndio maana anasema atakaa katika nchi ya chumvi. Chumvi maana yake kiu. Akikaa mtu kwenye nchi ya chumvi ana makiu ya mafanikio. But the problem ni kwamba mpaka leo kuna mtu anasingizia ni tatizo kwake. Na wanajaribu kuthubutu hata kumlalamikia Mungu. Hawa watu wa kati. Ndio maana hawaendi mbali. Ndio ambao wamejazana wanatafuta ajira kila siku hazipatikana, anasema mama hajatoa ajira. Rais hajatoa ajira. Unataka nani kwa ajira? Kuna wenzako ambao hawajatafuta ajira wamejiajiri. Na moja kati ya kauli niwahi kusikia nasema kwamba watu waliokomaa huwa hawalalamiki watu, wanashughulika matatizo yao wao wenyewe. Mungu amekupa mikono, amekupa ujuzi na kitu, unaweza hata kusema mtandaoni ukaandika. Una bando ya shilingi 100 100 kila siku unaingiza. Ili uandike mtandaoni, ajira hamna. Ajira hamna, serikali tu ajiri. Mtu wa kati. Wewe mtu wa kati. Na kutoa hapo kwa jina la Yesu Kristo. Ufahamu wako ufunguke. Acha kuwaza kuhusu watu. Usipokutana na neema ya Mungu ya kukusaidia kwenye hilo eneo, Utabaki kuwa mtu wa chini. Mtu mmoja anaitwa Mariamu. Mariamu anaambiwa na Mungu, utabeba mimba. Anasema, how? I have no man, sina mtu. Mtu yeyote ambaye huna mtu, mtu yeyote ambaye huna mtu, na hiyo ndo sababu ya kwa nini uko hapa, una matatizo. Tafuta mtu. Yaani hata katika kutokuwa na mtu una wajibu pia wa kufanya utafute mtu, kwa sababu maisha yako yako kwako mwenyewe. Watu wakati wanaamini maisha yao yanaendeshwa na mfumo fulani, tofauti na watu wa chini. Watu wa chini wanaamini wanaendesha wao mfumo, kwa sababu hawaamini mifumo mingine, wakiamini ile ina matatizo, lakini ni watu ambao bado wanakandamizwa sana. Lakini watu wakati ni watu wenye ufahamu na akili, ila ni watu tegemezi, tegemezi, ila wana maono makubwa, hawayawajibikii. Anza kuwajibikia maono yako leo, uwe mtu wa juu. Ukiolewa, kwa mfano wewe ni binti ukaolewa na mwanaume mtu wa kati, utapata shida, hamfiki mbali, kwa sababu kuna muda hata lipa ada atakwambia shangazi hajanitumia. Ati wajibu wa kulea familia ni wa kwake, ila atalalamikia wengine. Huyu ni mtu wa kati. Watu wa kati hawayapi maarifa kipaumbele. Ni watu ambao unaweza kuwakuta mahala popote. Ni watu ambao wanaweza pia, ni watu wasiokuwa na nidhamu. Anaweza kutazama movie masaa 2 na hajalipa, ila ni msimu wa kupanda. Yaani ni mtu ambaye yuko very comfortable kwenye hatua aliyopo, na kisingizio chake ni mazingira au watu. Kwa hiyo mimi hawa huwa naita watu wavivu, kwa sababu watu wavivu ni tabia zao pia. Wanasema simba yuko njiani, kuna baridi, anazidi kulala usingizi. Jana nimechoka sana. For your information, mimi niko hapa nina usingizi wa siku 2. Siku ya kwanza juzi sikulala, nilikuwa nimeposti clip, nilikuwa nimerekodi ule usiku mzima nahangaikia haya. Leo tumetoka kwenye mkesha, kwa kwenye mkesha wa praise. Sijalala, yani mpaka sasa sijalala. Tulikesha mpaka saa 12, kutoka saa 12 nimesinzia kwenye gari imetosha. Na sio mbali, ni dakika tu kama 45 au saa moja. Lakini nao ni saa 7 niko hapa. Hii ni clip ya pili. Kwa unaweza ukaelewa kuwa mtu mkuu sio jambo rahisi. Ukuu unahitaji gharama ya kujitoa bila kujihurumia. Huwezi kuwa unajihurumia hurumia na unasingizia watu. Don't look for men. Look for God of yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kundi lingine la watu, kundi lingine la watu linakuja swala la mafanikio, linaitwa kundi la watu wakuu. Unaweza ukasema hapo ulipo kundi la watu wakuu. Hili ndio kundi ambalo mimi niko, na wewe unaweza ukawa kwenye hili kundi, na wewe unaweza ukawa mtu mkuu. Ukuu hauanzi na kuwa na vitu, unaanza na mtazamo kwanza. Ukishakuwa mtu mkuu, ukuu unakuja. Kwa inawezekana nisiwe na mali nyingi, watu wakanizua maskini hivyo. Yes. Yaani siishii hapo, huu sio mwisho. Naweza nikawa yani kuna kiwango sijafika, lakini cha msingi nimefanikiwa kubadilika. Nataka nikwambie, rafiki yangu Pastor Tony aliandika mahali akasema maskini aliyetajirika anaweza kufilisika, lakini tajiri aliyefilisika anaweza kutajirika. Kuna maskini huwa wanapata vitu na hawezi kukaa navyo. Una imagine mtu aliyetoka kubeti amepata zile pesa, hawatu wachoyo. Kama ana mtazamo wa kimaskini hawezi kufika mbali. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Babangu anapenda kusema, babangu Dickson Cornel Kazira anapenda kusema kwamba kuna watu ambao anasema hata ukipewa hela za Dewji Mo au za Elon Musk akanyang'anywa zote wakagawiwa watu wote duniani, nataka nikwambie watu matajiri watarudi kuwa matajiri, maskini watabaki kuwa maskini, na ndio watakuwa maskini zaidi. Kwa nini? Kwa sababu utajiri unaanza ndani kwanza kabla ya nje. Sasa ngoja nikupe habari ya mtu mmoja mkuu, tutamwangalia, anaitwa Abraham. Huyu ni Abraham. Lakini tulipokuwa tukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 14 tuliwapata watu wakuu wawili, Yoshua na Caleb. Kwanza ile ni kundi la watu wachache, watu wachache sana. Kundi la watu wa chini ni kundi la watu wachache sana pia.
Kundi la watu wachache sana, inategemea na maeneo. Mfano kwa dunia sasa hivi watu wengi walioko kikwazo chao ni watu wa kati, wanasingizia serikali na vitu vingine, lakini kundi la watu wa chini ni kundi la watu wachache, kwa sababu elimu imeshatolewa mara nyingi, lakini watu kundi la chini waga hata elimu hawajihusiki nayo. Niwahi kwenda kule nilikuwa nakaa mkoa mmoja, kuna kabila moja sitalitaja, wanaishi porini na watu ambao hata sensa yenyewe wanaletewa ng'ombe mzoga mzoga, anawekwa pale ndio wanakusanyika watu wa hivyo. Watu wa hivyo huambii kuhusiana na barabara ili iweje? Ni watu ambao wanapigana kabisa na serikali. Kwa hiyo unaweza kuelewa hao ni watu wa chini sana, lakini kuna watu wa kati, ndio kizazi cha wewe. Hata hapo unatumia smartphone, inawezekana ukawa mtu wa kati. Kama sio mtu wa kati, basi ni mtu mkuu, na ni maombi yangu Mungu akufanye kuwa mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ile ya 12 inaelezea maisha ya mtu anaitwa Ibrahim. Ibrahim alikuwa mtu mkuu. Ibrahim alikuwa mtu mkuu, na nitakwambia kutokea kwenye maisha ya Ibrahim sifa ya mtu mkuu, sifa za watu wakuu jinsi walivyo, na utagundua ya kwamba hata uzao wake ulirithi huu mtazamo. Sifa mojawapo ya watu wakuu, watu wakuu hawawi moved na mazingira au vitu wanavyoviona. Yaani hauwezi kumtafsiri mtu mkuu kwa vile, wala yeye hajitafsiri kwa vile alivyo navyo. Ukiona mtu analingia pesa, mimi nina mapesa na ameshika hivi, tayari hujui unacheza na maskini. Mtu mkuu hajitafsiri kwa vitu wala kutokuwa na vitu wa kumtafsiri yeye kwa maskini. That's why mimi nasema sio maskini, hata kama ningekuwa sina vitu vya kutosha, sina ndege zaidi, ila mimi nasema sio maskini kwa sababu najua ndege ninazo, zipo ndani yangu. Mungu alipomuumba Adamu hakumpa kitanda, ila alimpa usingizi. Kwa ukiona kuna haja ya mafanikio, ujuage ndani yako kuna njia ya kufanikiwa. Ukiigundua wewe ni mtu mkuu. Sasa Biblia inamzungumzia Ibrahim kama moja kati ya watu wakuu, lakini ningependa niangalie kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 26. Kuna mtoto wa Ibrahim anaitwa Isaka. Isaka naye alikuwa ni mtu mkuu, na nitakuelezea sifa nyingine ya watu wakuu ni kwamba wako tayari kufanya vitu vya tofauti hata kama watu hawatawaelewa. Huko nikiwa nimeshatangulia kukuambia wao visingizio vyao hawasingizii mazingira na vitu vilivyowazunguka kama vikwazo. Kipindi cha ukame, Biblia inasema Isaka akapanda mbegu, mstari wa 12 sura 26 mstari kitabu cha Mwanzo. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Listen to me. Bwana alibariki kazi ya mikono ya Isaka, kwa sababu Isaka alichukua hatua ya kupanda mbegu wakati wenzake hawajapanda mbegu. Biblia kwenye sura 13, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamuhusudu. Umenisikia eh? Sasa Biblia inazungumza kwamba Isaka alipanda mbegu akawa mtu mkuu. Akawa mtu mkuu, tena akawa mtu mkuu sana. Moja kati ya sifa ya watu wakuu ni watu wasioridhika kiurahisi. Ni watu ambao kila alipo ni ushahidi wa kwamba kuna pengine anatakiwa kufika. Watu wakuu akifika leo, yani kitendo cha yeye kuamka kuwa hai leo haimfanyi relax. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuoneshe mtu mmoja mjinga, alikuwa mtu ambaye alimaintain ukuu akaenda nao, lakini akaleta tabia ya kuridhika ikamkuta kwenye ukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Luka sura ile ya 13. Luka 13 mstari wa 11. Kuna mtu mmoja ambaye kumra, lakini nataka kuzungumzia juu ya 13 11. Biblia inamtaja mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri. Huyu mtu tajiri ulifika muda akaridhika na yeye kuwa tajiri, Maandiko anasema alipokuwa amejaza ghala zake za kutosha, ukafika wakati anasema sina haja ya kufanya kazi tena, nitaiambia nafsi yangu, wewe nafsi yangu pumzika. Mungu akamwambia mpumbavu wewe, leo anaitaka roho yako, hivyo vitu vyote vitakuwa vya nani? Ni kweli, lakini hapa nataka nikupe sifa mojawapo ya watu wakuu. Ni watu wanaotembea na Mungu, ni watu wa kiroho sana. Ukikuta mtu sio wa kiroho sana, sio mtu mkuu. Ukiona mtu anasema ni mtu mkuu afu sio wa kiroho sana, ana matatizo, kwa sababu wakuu wote wanatembea na Mungu ili wawe wakuu. Mtu mkuu ni mtu wa kiroho. Ndio maana Ibrahim alikuwa mtu wa kiroho, Yoshua na Caleb walikuwa watu wa kiroho. Wao tumaini lao ni kwa Mungu, hawalalamiki watu wala mazingira yao, hawana sababu za kujisingizia, hawaridhiki na walipo, wanaamini leo kumesubiri kuwa kuna kesho kubwa. Watu wakuu hawakati tamaa kwenye matatizo, ni watu ambao wanastahimili mpaka wapite. Watu wakuu ni watu ambao inspiration yao inatoka ndani, hawawi moved na feelings au mazingira ya nje. Inawezekana huko nje watu wanasema hivi na hivi, lakini watu wakuu wanaangalia ndani kuliko nje. Inawezekana kuna mwingine hapo utakiwa uache kazi ukajitegemea ukajiachiri vizuri, ila ukiangalia kujitetea tetea kwako hukuacha na bado unaendelea kufanya kazi ambayo haikupi amani. Sisemi uache kazi, ila unatakiwa uwe ni mtu ambaye unafuata personal inspiration. Usifuate vitu, usifanye mambo kwa sababu ya vitu au mazingira. Hayo yasiyo motive. Mtu mkuu ni mtu mwepesi kutendea watu. Mtu mkuu ni mtu mwepesi kuchukua hatua. Hizo ni tabia za watu wakuu. Next time nitadadavua zaidi kuhusiana na watu wakuu, na kwa hakika ninaamini hii itakufaa.
Exclusive from justniger.com.
Hata mpaka hapa umeweza kupata vitu ambavyo vinaweza kuyasaidia na kuyanufaisha maisha yako. Wakati huu nitaenda kuomba na wewe ya kwamba Mungu akufanye kuwa mtu mkuu. Kwanza unakuwa mtu mkuu kwa njia zifuatazo. Ukiachana na suala la kukusanya hekima kibinadamu kwa kusoma vitabu na kuwekeza maarifa, lakini unahitaji kuwa mtu mkuu. Ukuu wako ni matokeo ya wewe kuwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa Mungu. Ukiangalia wote waliokuwa wamejaa Roho Mtakatifu walikuwa wana mtazamo huu, wanazingatia ubora. Tunaona kina Daniel ni wepesi kuchukua hatua, tunaona watu kama kina Samson, lakini ni watu ambao mtazamo wao ni wa mambo makubwa, wanamtumainia Mungu kama kina Yoshua na Caleb. So hii mitazamo itakufaa, na mimi nitaenda kuomba ombi na wewe kutoka kwenye kitabu kile cha Warumi sura 12 mstari ule wa pili. Biblia inasemaje? Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Naomba hapo fanya hivi, wala msifuatishe namna ya dunia, sio tu namna ya dunia hii, wala msifuatishe namna ya mitazamo isiyokuwa ya watu wakuu. Tutasema hivi, wala msifuatishe namna ya mitazamo isiyokuwa ya watu wakuu, au wala msifuatishe mitazamo ya watu wasiokuwa wakuu, bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenu, bali mgeuze kwa kufanya upya mitazamo yenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Nitasoma kwenye Biblia ya Neno. Msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu. Kwa maana hiyo usichukue hiyo mifano mibaya niliyoitaja, bali geuza upya akili zako, nia yako, ndipo utaweza hapa anasema msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayompendeza machoni pake na ukamilifu. Mapenzi ya Mungu ni uwe tajiri, lakini ili uwe tajiri ni sharti ugeuzwe kwa kuamua kuacha kufuatisha mitazamo ya watu wa chini. Wewe ni mtu mkuu. Wewe ni mtu mkuu. Hauwezi kumaliza video hii kama huwezi mtu mkuu, kwa sababu chuma hunoa chuma. Maana yake wewe ni mtu mkuu, una mbegu ya ukuu ndani yako, ndio maana unaweza kusikiliza. Nitaenda kukuombea mahali hapa. Mungu akusaidie ageuze nafsi yako. Lakini kwenye kitabu cha Ezekiel anazungumzia sio tu nafsi, anataja moyo. Nitatoa mioyo ya jiwe, nitaweka mioyo ya nyama. Mioyo ya jiwe ni ya watu wa chini, hawako tayari kupokea mafanikio. Ukimshauri anakasirika.
Lakini kuna mioyo ya nyama ambayo ipo kwenye mibamiba ndio ya watu wa kati, na wakati huo kuna mioyo ya watu wakubwa ambayo ni mioyo ya nyama, ni udongo mzuri. So leo nitaenda kuzungumzia. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Umenifundishaga zamani kwamba kila wakati unapolituma neno lako umeshatuma mahitaji ya mtu fulani. Kuna mtu anahitaji kuinuliwa, kuna mtu anahitaji kuwa mkubwa, maana umeshatuma ukuu kwa njia ya neno lako, na ninaamini ya kwamba kuna mtu amefanyika mkubwa. Basi Bwana Yesu, kwa kuwa ni kuomba ni kuruhusu wewe kuliruhusu neno lako lifanye kazi. Kwa niaba ya mtu huyu ninaomba, na nikisimama kwa nafasi ya kikuhani ninakupatanisha na wewe. Ninaomba geuza ufahamu wake, mfanye kuwa mtu mkuu, geuza nafsi yake Bwana, na umsaidie maisha yake, uyatoe katika kuwa mtu wa chini, awe mtu mkuu atakayekuwakilisha kwa utukufu mkubwa, maana watu wakuu ni watu wanakucha wewe na wako tayari kuliheshimisha jina lako. Huyu mtu awe miongoni mwao, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Naweza kusema kwa Mungu. God bless you. Naitwa Isaya Imani Lada. Namba za simu ni 0746418481. God bless you. Have a